Basi ni muda mwafaka ambapo tena ninawaalika wote walio hai ambao wanaweza kujifunza neno la Mungu, ambao kwao muda ambao wamepewa wanaweza kutumia katika kujifunza neno la Mungu. Na ndugu zangu, niwakaribishe sana, maana Mungu anaita watu saa hii. Anatafuta ni nani aliye tayari kupokea ujumbe wake na kisha afate kile ambacho Mungu anamwelekeza, ili basi ikiwezekana siku ya mwisho huyo mtu asije akajipata katika hali mbaya. Kwa hiyo na mimi nikukaribishe, maana Mungu amekujalia uzima, Mungu amekujalia afya. Basi nikukaribishe uweze kuitumia hii siku ya leo na masaa kama haya katika kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu. Na mkutano huu utakuwa na muda wa kuuliza swali pale ambapo hautaelewa. Kwa hiyo nikuombe, kama una swali ujiandae kabisa kabla sijafika wakati wake. Niko na msomaji wangu anaitwa Anania. Msomaji upo?
Nipo.
Yeye atakuwepo kutusomea leo. Lakini mimi ninaitwa Paulo. Tena ni yule mjukuu wa Malosha, ndio jina langu mimi ambalo linapatikana sana, na ukiniita kwa majina hayo basi unakuwa hujakosea. Lakini sisi ni akina nani basi? Sisi ni miongoni mwa wanaoshambulia ngome ya shetani. Tuna YouTube channel yetu inaitwa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Kwa hiyo ukiingia kwa YouTube ukaandika Tubuni na Kuiamini Injili TV, basi unaweza ukapata haya masomo ambayo hata tunajifunza hapa saa hii. Kwa hiyo hata huu mhadhara bado utapatikana hapo, unaweza ukaingia na ukaupata. Sasa msomaji wangu, mimi naomba unisomee andiko moja alafu tuendelee.
Andiko gani mtumishi?
Timotheo ni wa kwanza 2 aya yake ya kwanza. Ili andiko tutasoma tena kila mara wakati ambapo tunapaswa kuanza mkutano, kwa sababu huu mkutano sio wa kuuza kitu chochote, wala sio wa kutangaza biashara, wala sio ya kuponda dini mtu, wala sio ya kuponda dhehebu la mtu, bali ni mjadala wa kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo Biblia ndiyo kitabu pekee kitakachosomwa hapo, ila ukitaka kiongezee kingine basi utakileta wewe, maana hatukatai. Kuna vitabu vingine zaidi ya Biblia ambavyo tunavijua vipo. Kwa hiyo wewe vilete, tutasoma. Msomaji, msomee hilo andiko alafu tuendelee.
Timotheo ngapi? Nimefika Timotheo ngapi?
Timotheo wa kwanza 2 aya yake ni ya kwanza. Timotheo wa kwanza.
Wale walio na Biblia
Timotheo wa kwanza 2 aya yake ni ya kwanza.
nielewe mtumishi.
Na ninaomba kama ikiwezekana wakupe kiti hapo ukae, maana hapo utasoma kwa shida sana.
Timotheo wa kwanza,
2 aya yake ya kwanza. Ninaomba msaidie kiti huyu kama inawezekana.
neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote Mungu anatuambia anataka dua, halafu Mungu anasema anataka sala, halafu Mungu anataka tufanye maombi.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani,
Tena inabidi tumshukuru.
na zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Asante sana. Sasa hilo ni andiko na Biblia ndiyo kitabu kinachoongoza mkutano kama huu. Basi tutaomba na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Wewe ndiye Mungu pekee uliyeruhusu sisi tuwepo katika eneo hili kwa ajili ya kulitangaza jina lako. Tunaomba ukae pamoja na kila mmoja atakayekusudia kujifunza neno lako, na ukabariki kila mmoja ukifundisha na kufungua kila giza, ukaweke nuru yako ndani ya akili za watu, ili kweli yako ikazidi kudhihirika na yule mwovu akazidi kushindwa. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina.
Ndugu zangu, tunaishi katika kizazi cha mwisho. Haihitaji mtu akwambie kama nyakati hizi ni za mwisho, haihitaji. Wewe una akili timamu, unajua kabisa kipindi hiki ni cha nyakati za mwisho, tena ni cha lala salama. Maana kama kuchoka, dunia imechoka sana, lakini bado tunatumainishwa ya kwamba kuna mambo mazuri yanakuja mbeleni. Utakuta matangazo yanafanya promotion kwamba kuna mambo mazuri yanakuja mbeleni, lakini nikwambie, wale ambao watakutana na mambo mazuri mbeleni ni wale ambao wamemtegemea Mungu na wameamua kushika amri zake katika ulimwengu huu. Tofauti na hapo, wengine nawaambia kuna tabu ambayo haijawahi kutokea. Msomaji, nisomee Danieli 12 aya yake ya pili.
Nipo kitabu cha Danieli 12.
Hata ukianzia moja haina shida, anzia moja. Nikwambie ukweli, kuna hatari inakuja, na hii hatari hakuna wa kukwepa, hakuna wa kukwepa. Nakwambia ukweli. Twende soma hiyo,
Danieli 12 na mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, wakati huo Mikaeli atasimama.
soma. Haya, wakati huo wa mwisho
Neno la Mungu linasema,
Danieli anasema atasimama.
wakati huo Mikaeli atasimama,
Wakati wa mwisho Mikaeli atasimama.
jemadari mkuu
Tena huyo Mikaeli ni jemedari mkuu
asimamaye upande wa wana wa watu wako,
asimamaye upande wa wana wa watu wako. Soma.
na kutakuwa na wakati wa taabu,
Unasikia ati kutakuwa na nini?
na wakati wa taabu
Kutakuwa na wakati wa taabu. Soma.
mfano wake anasema mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Unaona, tabu ambayo inakuja ni tabu ambayo mfano wake hakuna taifa ambalo limewahi kupitia uzoefu wa tabu ya namna hiyo. Hakuna kitu ambacho duniani kimewahi kutokea ambacho kinaweza kufananishwa na tabu ya namna hiyo. Tabu hiyo ni tabu ambayo haijawahi kutokea tangu lilipoanza kuwako taifa. Msomaji, na leo tumekuja kuambia ya kwamba Yesu anakuja.
Na
Ndilo somo ambalo utakuwa nalo.
ndiyo
Yesu anakuja. Jiandaeni, Yesu anakuja. Mimi ninawatangazia hilo tena nikiwa na maandiko. Msomaji, lazima tuulize hili somo litakusaidia nini wewe ambaye unanisikiliza?
nipo mwalimu, ni kweli
Utasaidiwa nini baada ya kufahamu hili? Litakusaidia nini? Kuna umuhimu wa kujifunza hiki kitu. Kwanza, jambo la kusema Yesu anakuja, sisemi mimi, hapana. Ni Biblia na Mungu ameahidi. Tena Yesu mwenyewe ameahidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi kujua. Msomaji, Yohana 14 aya ya kwanza.
nipo. Yohana 14
Aya yake ya kwanza, twende hapo.
aya yake ni ya kwanza, neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Sema sasa. Huyu ni Yesu ambaye mimi ninamnukuu, si Wala hata usije ukasema nimesema mimi. Yesu anasema msistaajabie. Msomaji, soma hilo andiko.
Anasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu,
Ikiwa mnamwamini Mungu, Yesu anasema niaminini na mimi.
niaminini na mimi. Aya ya pili, neno la Mungu linasema nyumbani mwa Baba yangu
Twende. Yesu anatuahidi, anasema nyumbani kwa Baba yake kuna makao mengi.
mna makao mengi, kama sivyo
Ingekuwa hakuna hayo makao, Yesu anasema ningekuwa nimeshawaambia.
ningaliwaambia,
Twende.
maana naenda kuandalia mahali.
Sasa Yesu anasema ninaenda kuandalia mahali.
Aya ya tatu, basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Twende. Mimi Yesu nikienda na kuandalia mahali.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Sasa anasema atakuja tena. Na mimi nakwambia Yesu anakuja tena. Sasa wacha Yesu aje ndipo utaelewa. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi, elewa kwamba ni ahadi ya Mungu kwamba lazima Yesu aje, na Mungu ameahidi.
Ni kweli.
Tuulize kwamba wewe Mungu, maneno yako uliyotuandikia yaweza kuwa kuna siku yakasahaulika au ya ukaahirisha. Msomaji, nisomee Isaya 40 aya yake ni ya 8.
Nipo kitabu cha Isaya 40
Aya yake ni ya 8.
aya yake ni ya 8.
Twende hapo mwalimu.
Neno la Mungu linasema majani yatakauka,
Soma. Sasa Biblia inaniambiaje? Utasikia majani ya miti yamekauka
ua lanyauka,
na utasikia maua yamenyauka,
bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
lakini hautakuja kusikia neno la Mungu limekauka. Yaani neno la Mungu litasimama milele. Wewe upinge, uende juu, udondoke chini, nakwambia ukweli, Yesu anakuja na neno la Mungu haliwezi kutanguka. Msomaji,
Nipo mtumishi.
kwa hiyo Yesu anakuja. Swali ni anakuja kufanya nini? Umuhimu wa somo hili litakusaidia kuweza kugundua hata uongo ulio katika madhehebu leo.
Ni kweli mwalimu.
Maana utajua Yesu anakuja, na akishakuja atafanya nini, na atakachokifanya ndicho ambacho leo ninaenda kukisema. Msomaji, ninaomba unisomee Timotheo wa pili sura ya 4 aya yake ni ya kwanza.
Nipo
Yesu anakuja kufanya nini? Jambo hilo sikia.
Timotheo wa pili sura ya 4 aya yake ni ya kwanza.
Sura ya 4 aya yake ni ya kwanza. Soma msomaji.
Neno la Mungu linasema
Neno la Mungu linasemaje?
na kuagiza mbele za Mungu
Sasa tunaagizwa mbele za Mungu.
na mbele za Kristo Yesu
Huyu Yesu, endelea.
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
Kumbe kazi ya Yesu anakuja kuhukumu walio hai na
Na waliokufa.
uelewe hivyo. Awe kuna babu yako, babu yangu mimi, bibi yake aliyemzaa bibi wa babu yake, na bibi yangu na bibi yako, na wameshafariki, bado wanakuja kuhukumiwa na Yesu. Wewe uliye hai ambaye unanisikia saa hii, mimi na wewe tuko katika kikombe cha kuja kuhukumiwa na Mungu, na hiyo hukumu haina wa kuikimbia. Msomaji, unajua Mungu aliposema atakuja kuhukumu dunia, kuna wataalamu wanaoitwa wasomi wakaamua hii dunia cha msingi ni kutafuta namna ya kuikimbia.
Nipo. Ndio. Sawa. Ni kweli.
Wakaanza kutengeneza maroketi, wakaanza kutengeneza ndege ambazo wanaweza wakakimbia na kuhama dunia hii.
Sawa. Ni kweli.
Na mimi nimuulize Mungu, Mungu wewe unasemaje juu ya Unisikie, lakini nakwambia ukweli. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe msomi, uwe mtu wa namna gani, hii hukumu ninayosema hautaweza kukimbia.
La hasha, huwezi.
Kitakachokusaidia wewe ni kujikabidhi kwa Yesu peke yake anayeweza kuja kukuhukumu. Msomaji, Amosi 9,
Nipo. Amosi 9.
nisomee aya ya pili. Nimuulize Yesu, wewe Yesu unasemaje juu ya watu hawa ambao wanataka kukimbia dunia hii? Wewe unasemaje? Sikia hilo andiko,
Kitabu cha Amosi.
Amosi 9 aya yake ya pili.
Samahani mwalimu.
Tunasoma,
Kitabu cha Amosi 9 aya yake ni ya 10.
twende.
Neno la Mungu linasema, wenye dhambi wote katika watu wangu
Inasemaje? Wenye dhambi wote duniani.
watakufa kwa upanga.
Amosi 9:2, twende.
Amosi 9:2 neno la Mungu linasema,
Anasema watakufa kwa upanga, twende.
wajapochimba waingie katika kuzimu,
Sasa Biblia inasema hawa watu wameanza kubuni mbinu za kutaka kunikimbia. Mungu anasema kama wakichimba chini kwenye mahandaki kule kuzimu,
mkono wangu utawatoa.
Mungu anasema nitatoa mkono wangu kawatoe kule.
Nao wajapopanda hata mbinguni,
Sasa wakitaka waende kwenye sayari zingine,
nitawateremsha toka huko.
Mungu anasema nitawateremsha kutoka huko.
Neno la Mungu linasema aya 3, nao wajapojificha katika kilele
Aya 3, cha kilima.
cha kilima,
Yaani wakisema tuende kwenye milima mikubwa mikubwa, Drakensberg, Kilimanjaro, Everest, wakasema tuende kwenye hii milima mikubwa duniani, wakajifiche juu, maana Yesu yeye anakuja duniani, tukajifiche juu ya milima.
nitawatafuta.
Lakini Mungu anasemaje?
Narudia aya 3 mwalimu.
Twende.
Neno la Mungu linasema, nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli,
Nasemaje? Watakapojificha kilele cha Karmeli,
nitawatafuta huko.
nitawatafuta huko.
Anasema, na wajapostirika katika vilindi vya bahari,
Kama wakifanya teknolojia kubwa, wakajenga majumba chini ya bahari ili nisiwaone,
nisiwaone, nitamwagiza joka huko,
ye Mungu anasema nitatuma joka huko baharini,
atawauma.
atawauma. Na mwalimu wangu, ukiwa chini ya bahari, chini ya maji, ukaumwa na nyoka, utakufa, na ukifa utaelea.
Ni kweli.
Kwa hiyo bado utakuja juu. Hakuna namna ya kuweza kukimbia hukumu inayokuja, hakuna. Msomaji, sasa mtu anaweza kujiuliza, nyinyi bwana mmehubiri Yesu anakuja, Yesu anakuja, mbona toka babu zetu wanaishi?
Nipo. Ni kweli.
Mbona miaka mingi dunia imeendelea kuishi?
Ni sawa.
Wewe unatuambiaje Yesu anakuja?
Kweli.
Kama nilivyokuambia, Biblia neno la Mungu lililo hai halitakuja kutanguka. Msomaji, Petro wa kwanza 3:3, Petro wa pili 3:3, waraka wa pili wa Petro 3:3.
Nipo.
Twende hapo
Waraka wa pili wa Petro 3:3 anasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba
3:3 inasemaje? Tunaambiwa tujue neno hili ya kwamba,
katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao,
anasema siku za mwisho kuna watu watakuja na dharau, dhihaka zao,
watu wa kudhihaki,
tena ni watu wa kudharau
wafuatao tamaa zao wenyewe.
na wanafuata tamaa zao wenyewe.
Aya ya 4, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Aya 4, na kusemaje? Watakuja wanauliza, wewe unayehubiri hapo, iko wapi ahadi ya kuja kwake?
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala,
Mbona toka kipindi cha babu zetu, bibi zetu, wakuu wetu wa kimwili wamekufa,
vitu vyote Vinakaa hali hiyo hiyo
Mbona dunia iko hivi hivi?
tangu mwanzo wa kuumbwa,
Mbona toka dunia inaumbwa?
vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo.
Mbona kama magorofa yapo hayadondoki, watu wanaishi hawafi? Kwa nini wanakufa? Lakini hatujawahi kuona siku ya mwisho.
Aya ya 5 neno linasema, maana hufumba macho yao
Soma mpaka 7. Sasa watu wa namna hiyo, Biblia inasema nyie mtakaozihaki, wewe ambaye utazihaki kusema Yesu, mmetuambia hizi habari toka zamani, mbona hajawahi kuja? Biblia inakwambia umefumba macho yako,
wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani,
umesahau ya kwamba tangu zamani kulikuweko mbingu. Twende.
na nchi pia
Na nchi pia zilikuwepo.
imefanyizwa kutoka katika maji
Mbona nchi yenyewe imefanyizwa katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo anasema kwa hayo dunia ile ya wakati ule
Kwa haya dunia dunia ya wakati wa Nuhu
iligharikishwa na maji
iligharikishwa na maji kabisa, ikaangamia.
ikaangamia.
Kwa hiyo kuna dunia ambayo ilikuwepo na ikaangamizwa na watu walikufa. Tena cha ajabu, watu wale walikuwa wengi, walikuwa takriban bilioni 6. Takriban bilioni 6. Watu walikuwa wengi, lakini waliopona walikuwa 8. Kipindi cha gharika. Kwa hiyo katika watu bilioni 6 waliofanikiwa kuokoka na adhabu iliyokuja, hukumu iliyokuja ni watu 8. Na si kwamba hakukuwa na madhehebu, si kwamba hakukuwa na dini.
Yalikuwepo.
Dini zilikuwa, madhehebu yalikuwa, lakini madhehebu ya kipindi kile na dini za kipindi kile zilishindwa kutoa wawakilishi wa kwenda mbinguni. Maana walikuwa wamejaa mapokeo tu. Kama leo. Msomaji, soma aya 7.
Nipo. Aya 7 neno la Mungu linasema,
Soma Ikra bismi rabbiki, twende.
lakini mbingu za sasa na nchi
Lakini mbingu za sasa hii tulionayo, mbingu unayoiona, nchi unayoiona ya saa hii imefanyeje?
zimewekwa akiba kwa moto.
Mungu ameziweka akiba. Kwa nini?
Kwa moto.
Sikiliza, kuna moto unakuja. Dunia hii unayoiona, kuna siku kuna moto utakuja. Msomaji, kwanza nimewaambia hii dunia ishachoka.
Nipo.
Hii dunia kama kuchoka ni kuchoka ni kuchakaa. Na hizi tu ni Mungu tu rehema zake zilivyo nyingi.
Ni kweli.
Mungu tu anaturehemu. Kwanza msomaji, ikiwezekana usogee sogee hapo ili nakuona, maana hapo umejificha kwenye bango halafu sikuona. Hii dunia hii tukipeleka kwenye upande wa Mungu, msomaji kalia hapo hapo hapo, sogea hivi kidogo. Hii dunia tukimuuliza Mungu, wewe Mungu, kuna watu saa hii wameshinda kwenye starehe, kuna watu saa hii wameshinda kwenye kila namna ya mambo yao. Wewe ukiangalia dunia hii Mungu, unaiona inaelekea wapi? Nisomee Isaya 24 aya 4.
Isaya 24.
Aya 4. Dunia hii ndugu zanguni, amini amini nawaambieni, hii dunia machoni pa Mungu ni kuchakaa, imechakaa. Na nini kinachoifanya ichakae? Nisomee hilo andiko.
Isaya 24 na aya ngapi mwalimu?
Aya yake ya 4.
Aya yake ya 4, neno la Mungu linasema,
Twende hapo.
neno la Mungu linasema dunia inaomboleza.
Linasemaje? Sasa Mungu anasema hii dunia ambayo wewe unakula starehe saa hii, umeshinda mabaa, umefanya ukahaba watu unaojua, Umeshinda sijui wapi, vilabuni vya pombe, umefanya kila unachokiona kwako ni sahihi. Mungu akitazama hii dunia anakwambia dunia hii, soma soma msomaji.
Dunia inaomboleza,
Mungu akitazama dunia hii, akiangalia maovu yaliyomo, anasema dunia inaomboleza, dunia inazimia,
inazimia, ulimwengu unadhoofika,
ulimwengu umedhoofika, ulimwengu unazimia.
unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Maraisi, viongozi wakuu wa dunia wanadhoofika.
Aya 5.
Twende msomaji.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Hebu soma vizuri hilo andiko.
Aya 5 inasema,
Ni nini kinachosababisha dunia izimie, dunia iomboleze? Ni nini? Nisome hilo andiko.
tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Dunia imetiwa unajisi na nini?
Kwa watu wanaoikaa
Kwa hiyo waliotia unajisi dunia ni
ni watu wanaoikaa,
waliotia unajisi dunia ni ng'ombe.
ni wanadamu,
Waliotia unajisi dunia ni farasi.
ni wanadamu.
Dunia hii iliyopo saa hii si farasi, si mbwa, si kondoo, imetiwa unajisi na watu wanaoikaa. Ukiuliza Mungu, kwani hawa watu mpaka watie hii dunia hasara itiwe unajisi, wamefanya nini mbele zako? Soma andiko linalofuata.
Anasema hivi, kwa maana wameziasi sheria,
Mungu anasema wanadamu leo hii dunia imeasi sheria za Mungu.
wameibadili amri,
Ati wamefanya nini?
wameibadili amri,
Amri za Mungu, Mungu analalamika, zimebadilishwa. Sheria ya Mungu imebadilishwa, na ndiyo maana maovu yamejaa katika ulimwengu huu. Mungu anasema kilichosababisha watu watie unajisi dunia hii ni kwa sababu wameasi sheria yangu. Biblia inasema wanadamu wamebadili amri zangu. Pamoja na hivyo Mungu ni wa rehema sana. Mungu ni wa rehema sana. Watu wamebadili sheria yake, watu wamebadili amri zake. Soma tuendelee.
wamelivunja agano la milele.
Halafu Mungu anasema walipobadili amri, wakaasi sheria, walibadili, walivunja agano la milele. Unaweza ukajiuliza, huyu Mungu agano lake la milele ni nini? Agano lake la milele ni nini? Msomaji, nauliza Biblia, wewe Mungu, Mungu wa Biblia, tuambie agano lako la milele ni nini?
Nipo.
Kitabu cha Kutoka 35 31:15.
Kitabu cha Kutoka
31:15. Kitabu cha Kutoka 31:15.
na aya yake ni ile ya 15. Neno la Mungu nasema, kazi itafanywa siku 6,
Twende. Mungu anasema kazi duniani fanyeni siku sita.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Teremka
Aya ngapi?
ya 16.
Ya 16 nasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Ndiyo. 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 Unaona, Mungu analalamika walipobadili zile amri 10, kuna agano la milele, sabato yake walivunja. Measi amri za Mungu. Na dunia ya leo ukihubiri habari ya sabato, yaani wewe unaonekana Ni kama mtu ambaye umekosa cha kuhubiri.
Ndio.
Nasema ukweli. Mungu saa hii duniani anatuma watu wa Mungu kwenda kuhubiri amri zake zisiasiwe, maana kwa kushika amri 10 basi unaweza ukajikuta unakuwa na maadili. Dunia hii haitatiwa unajisi, lakini katika amri 10 kuna ya 4 inaitwa kumbuka Sabato. Wewe leo hubiri Sabato uone. Hawa wa Sabato wameanza mambo yao, wanahubiri siku. Unataka tuhubiri nini? Iliandikwa ya nini? Si ufute. Chukua ufutio, nenda kwenye Biblia, futa, andika unalotaka wewe. Ila ujue kukataa kweli haibadilishi huo ukweli ukawa uongo. Na mimi nitahubiri hivyo hivyo. Hilo andiko limeandikwa likakauka hivyo. Wewe vunja, Mungu anasema. Msomaji, Rudi 24 Isaya.
Nipo.
Na mimi leo sizungumzia habari ya Sabato, kaa pembeni. Leo nazungumzia ujio wa Yesu mara ya pili. Msomaji, ulisoma 24 aya 4.
Nipo. Ndio.
Naomba usome ya 19.
Aya.
Mungu nauliza tena, pamoja na hivyo unapoona Sabato yako inavunjwa, amri zako zinaasiwa, amri zako zinabadilishwa, sheria yako imeasiwa, wewe unaitazama dunia unaiona katika habari gani? Twende.
19, neno la Mungu nasema, Dunia kuvunjika inavunjika sana.
Soma. Dunia kama kuvunjika inavunjika sana.
Dunia kupasuka imepasuka sana.
Hii dunia kama kuna kupasuka inapasuka sana.
Dunia kutikisika imetikisika sana.
Dunia kutikisika imetikisika sana.
Dunia inalewalewa.
Dunia hii inalewalewa. Na mlevi, sifa ya mlevi lazima aanguke. Na mimi nakwambia dunia hii inayolewalewa hii, subiri siku moja utakuja kuona moto wake. Twende hapo.
Dunia inalewalewa kama mlevi.
Dunia inalewalewa kama mlevi,
Nayo inawayawaya kama machera.
Tena inawayawaya kama machera.
Na mzigo wa dhambi zake utailemea.
Na mzigo wa dhambi za dunia hii utailemea.
Nayo itaanguka.
Na hiyo dunia itaanguka kabisa.
Wala haitainuka tena.
Na ikishaanguka, unajua hata mlevi bora. Bora mlevi yeye akianguka huwa na uwezo wa kujiinua tena. Lakini dunia siku ikianguka haitakuja kuinuka tena. Mungu itabidi aingilie kati aiumbe. Sasa msomaji, Wacha tuulize Biblia.
Nipo.
Sasa wewe Yesu unakuja lini?
Sawa.
Maana haya maswali ndio ambayo wengi sana wameweza kujiuliza. Sasa unasema Yesu anakuja lini sasa? Tuambie sasa. Na mimi nakwambia Yesu aliwahi kuulizwa hili swali, lakini alijibuje? Msomaji, Mathayo 24 aya yake ya 36.
Nipo.
Twende hapo.
Mathayo 24 aya yake 36. Neno la Mungu linasema, Walakini habari ya siku ile na saa ile,
Neno la Mungu linasemaje? Unaweza ukadhani mimi nikutajie tarehe, pengine ni mwaka 2031 mwezi wa 5 tarehe 36. Sitataja hayo.
Anasema,
Yaani sitataja kwa sababu siku mimi sijui. Anasema kwa habari ya ile siku
na saa ile hakuna aijuae,
na ile saa mimi sijui.
Hata
Yesu anasema hakuna anayejua. Sasa mimi nataka nije niseme mimi ninajua. Sasa mimi ni Mungu? Mimi na mimi sijui. Kwa nini? Twende.
Hata malaika walio mbinguni.
Ukienda mbinguni ukauliza malaika, watakwambia na sisi hatujui, wala mwana,
wala mwana, ila Baba peke yake.
Ukiwauliza hao wote utakayemuuliza dunia hii, ukamwambia siku ya kiyama ni lini, wote watakwambia sijui. Na mimi nakwambia sijui, maana mimi sio Mungu. Kama malaika Hapana, na mimi sijui, sitaweka. Ila nataka nikwambie, baada ya Yesu kujibu hilo swali, alitoa ishara ambazo zitatusaidia sisi kujua kama siku hiyo imekaribia au la. Ni ishara gani? Sikia. Twende.
Anasema aya ngapi mwalimu?
Twende soma. 37.
37, neno la Mungu nasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Twende. Sasa Yesu anasema, mnaniuliza habari za siku, mnaniuliza habari za saa, mimi nitakuja lini? Naambia hivi, angalieni, maana mimi sijui. Angalieni jinsi ilivyokuwa kipindi cha Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kama jinsi ilivyokuwa kipindi cha gharika, kipindi cha Nuhu, ndivyo Yesu atakavyokuja mara ya pili. Msomaji, maliza hilo andiko twende.
Na anasema kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika,
Yesu anasema siku zile zilizokuwa kabla ya gharika,
watu walivyokuwa wakila na kunywa
Unaona sifa ni hizo, na wewe jiangalie, maana Biblia inasema watu wa kipindi kile walikuwa wakila
na kunywa,
Twende.
wakioa na kuolewa,
Alafu walikuwa wanaoa, alafu wanafanya nini?
na kuolewa.
Kula wanakula, kuoa wanaoa na kuolewa wanaolewa.
Anasema
Kipindi kile cha Nuhu. Kwa hiyo na mimi nitaenda nikaangalia dalili zile zile kama na leo ziko. Twende.
hata siku ile iliyoingia, anasema
Hata siku ile aliyoingia Nuhu
katika safina wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Unaona, kumbe gharika lilikuja na likachukua wote.
Wanasema wote
Maana wao walikuwa wakila na kunywa, wanaoa na kuolewa.
kunywa, kuolewa.
Yaani kula na kunywa ni sherehe. Yaani sherehe zilikuwaga nyingi kipindi kile. Mtu anang'oka jino, sherehe. Katoto kamemaliza nasari kanaingia la kwanza, sherehe. Katoto kamemaliza la saba, sherehe. Ya sherehe sherehe, na akajapata hata ajira. Sasa mzi ukakija kakao ka profesa itakuwaje? Si watu watachinja ng'ombe 800. Katoto kanasari sherehe. Mtu amezaliwa sherehe. Kula kunywa, kula kunywa. Na saa hii msomaji, wacha tuzipitie hizi sherehe.
Ndio.
Kuna sherehe leo, sherehe ya wazinzi. Mimi naita ya wazinzi.
Sawa,
Nipeleke popote nitakuja nijitetee.
ni kweli.
Sherehe ya wazinzi inaitwa ni sherehe ya wapendanao. Wanapendana nini? Kwani wewe kumpenda mtu mpaka uwekee sherehe? Msomaji, nisomee Yeremia 4:30.
Ndipo
Biblia inasema achana hizo sikukuu za ajabu ajabu. Watu kupenda sherehe sherehe tu, sherehe sherehe tu. Halafu siku hiyo ya kupendana ndio wanafanya uzinzi hata hawajaoana. Promotion. Msomaji, nisomee hiyo.
Nehemia ngapi?
Yeremia 4 aya yake ya 30. Mungu anasema napiga marufuku hizo sherehe zilifahamu mimi.
Yeremia 4 aya
30. Sikiliza hilo andiko, twende hapo.
yake ni ya 30,
Eti mtu anavaa manguo mekundu mekundu siku ya kupendana.
anasema na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Hebu soma hilo andiko. Twende.
Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba, anasema
Ati ngoja, utajifanyaje?
ujapojivika mavazi mekundu,
Wale mnaovaa mavazi mekundu
niendelee.
na mnasema mna sherehe yenu ya mavazi mekundu, ngoja siku moja utaelewa. Twende hapo.
Anasema ujapojivika mavazi mekundu,
Ujapojivika mavazi mekundu
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ukajipamba mapambo ya kutosha ya dhahabu, siku hiyo umepaa nyekundu ukapendeza, itakuwaje?
ujapojitia wanja machoni,
Unaenda na kwa kioo Unachukua kioo unajiwekea uwanja wapi?
Unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Unaona? Unajifanya kuwa mzuri halafu ni bure. Subiri. Subiri, Yesu anakuja. Walikuwa wakila, wakinywa, wakioa na kuolewa. Msomaji, mimi nataka niende kipindi cha gharika niulize kulikuwa na dalili gani zingine, msomaji?
Nipo.
Mwanzo 6 aya yake ya kwanza. Twende hapo.
Mwanzo 6
Aya ya kwanza. Na waambieni kuna adhabu inakuja. Kabisa kabisa.
Mwanzo 6 aya yake ya kwanza, neno la Mungu linasema.
Kwa dhambi maovu yanayofanyika ulimwengu huu.
Anasema
na kibaoni kiwemo, na mimi nikiwemo mle kibaoni. Mungu atusaidie. Mimi nawaambia Mungu atusaidie. Soma hilo andiko.
Neno la Mungu nasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi.
Unaona kilichosababisha gharika ya jambo la kwanza ni wakati wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi. Msomaji, subiri kidogo.
Na Ndio.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Msomaji sikiliza. Kumbe dalili ya kwanza kipindi cha gharika iliyosababisha watu wauawe na maji ilikuwa ni watu kuongezeka.
Ndio. Kuongezeka.
Na leo siku na sensa zinapita. Umewahi kusikia idadi ya watu imepungua?
Hapana.
Siku na sensa zinapita. Umewahi kusikia idadi za watu wanapungua?
Hapana.
Utasikia tu wameongezeka, wameongezeka. Ongezekeni. Mimi nakwambia nikupe mfano mmoja mzuri. Chukulia nyumbani kwako. Pale nyumbani kwako kama uko baba na mama mnaishi wawili, ile nyumba itakuwa ni safi sana. Lakini mkazidisha mkawa sita, patakuwa pachafu vile ambavyo hamjapanga iwe. Kwa hiyo kadiri wingi wa watu unavyozidi, kuna dhambi zinazidi kuongezeka.
Ndio.
Hiyo uielewe kabisa.
Ni kweli.
Kwa hiyo shangilia, tumeongezeka duniani, tumeongezeka na ni kuzaa mnazaa na kuoa na kuolewa. Chunga sana. Dalili mojawapo ni ongezeko la watu. Ilisababisha gharika. Nisomee mwalimu wangu, twende.
Anasema na wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa kike wakazaliwa wengi kwao.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu.
Watu wa kanisani, wana wa Mungu wakaona hawa watu wa binadamu Wakawa wanaona watoto wanazaliwa wazuri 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 wazuri.
ya kuwa ni wazuri.
Kitoto kinazaliwa sura nzuri, kitoto kinazaliwa sura nzuri. Yaani wakaona vitoto vingi vinazaliwa vya kike na vyote ni vizuri. Ikawaje?
Wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Sasa wakaanza kujitwalia, mmoja watatu, mmoja wawili, mmoja wanne, na ni watu wa kanisani. Yaani saa hii unaweza ukaenda ukakuta mtu anaitwa Mkristo, ila ukiangalia ana wake wawili, ana wake watatu, ana wake wanne. Ngoja. Ngoja. Wana wa kike wakazaliwa na wana wa Mungu wakaanza kuoa. Sikiliza, kuoana na dunia kuna wakati inatafsiriwa hivi. Msomaji, Wakati mtakapoona kile kilichomo kanisani kinafanana kilichoko duniani, yaani hakuna mpagani, hakuna Mkristo, hawaonekani, hakuna mtu wa dini, hakuna asiyesali, wote ni sawa tu, wote wanalingana, wote wanafanya yale yale.
Nipo.
Ukiona kitu kama hicho, gharika linakuja. Yaani ukaona anavyoenda kusali, anavyoingia kanisani, anavyoingia kwenye nyumba ya ibada ni sawa na wanavyovaa watu wa pagani. Chunga sana. Chunga sana. Hiyo ni dalili inapatikana kwa makanisa. Nendeni. Na mimi nawaambia nendeni katika madhehebu, nendeni, lakini nawaambia chungeni sana dhidi ya madhehebu. Na kama kuna kitu cha hatari ni kitu cha madhehebu. Chunga sana. Mimi nasema tu. Mimi nasema tu.
Tusitende dhambi, Tusitende dhambi, tusitende dhambi, anaumia.